Ile nyumba kumbe ina mgogoro bayana ya mtoto na baba.
Ah.
Mama alishafariki.
Okay.
Kulikuwa kuna changamoto hapa katikati. Mzee ana document ambazo zinamsoma yeye na mtoto anavyodai asha duplicate, si aliduplicate vipi anajua mwenyewe.
Akaonekana mama alimpa yeye
Inaonekana kwamba ile mali ilikuwa ya mama, kwamba yeye ndo.
mrithi wake.
Hey, mimi nashangaa naona mtu anakuja na defender.
Na polisi?
Hey. Kufika pale.
Kwenye maisha kila mtu ana kitu ambacho anakiwaza kama kitamtoa kimaisha, kwa maana ya fedha, mafanikio. Lakini baadaye anaweza akabadilisha akili tu akaona kabisa hii njia haitoi. Inatakiwa nitafute njia inayotoa ili niendelee kujipigania, niweze kujikomboa mimi pamoja na familia yangu. Yes. Kuna wasanii wengi sana ambao walifanya vizuri au pengine hawakufika kwenye peak ile ambayo tunatarajia waifike, lakini baadaye wakaona mambo sio mambo kwenye sanaa, acha tuangalie upande mwingine ili familia iweze kuishi. So leo niko na mshikaji ambaye yeye ni dalali kwa sasa hivi, lakini mwanzoni ndoto yake ilikuwa kufika pale alipo Diamond na zaidi ya pale. Lakini kwa nini leo tunafanya naye interview kama dalali na sio msanii? Tutakuja kumsikia mwenyewe hapa hapa. Karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Na leo tunapata wasaa mzuri kabisa wa kuongea na mfanyabiashara. Hivi dalali na mfanyabiashara pia eh?
Ya, ni mfanya biashara.
Wafanya biashara nyinyi?
Ya, ni mfanya biashara.
Nice. Sogelea mic. Yaani umeacha usanii unaogopa hadi mic siku hizi. Ndugu yangu sogelea mic. Uko sawa?
Asante. Niko sawa kabisa.
Kama kaa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona unatoa sauti ya chini sana rafiki yangu. Watasikia kweli story yetu tulivyo twist kutoka usanii mpaka udalali?
Wataisikia vizuri kwa sababu vibe ninalo na natamba nalo.
Wataisikia eh? Sawa. Niambie ndugu yangu, uko sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa kabisa.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana. Asante sana.
Kwa watu ambao walikuwa wanakufahamu kipindi cha muziki, nafikiri baadhi yao hata wanaweza wakawa wamekusahau, umenawili kidogo, unajua?
Asante sana.
Fedha, mambo ya fedha, matakata. Walikuwa wanakutambua kama nani au ni jina lile lile?
Asante sana. Walikuwa wananitambua kama Rapsam.
Rap Sam.
Rapsam Aziz.
Hatari. Sasa hivi
Lakini sasa hivi tunaitumia Aziz ya kibusara.
sio kibusara, lazima uende umenyoka. Wanaonunua maviwanja huko ni watu ambao wanataka vitu vya kiserikali. Wewe unaleta tena mambo ya rap tena.
Kabisa kabisa. Hapana.
Haifai. Hongera sana bana, kazi nzuri inaonekana.
Asante sana.
Kwa kijana mdogo kama wewe kuamua kabisa kujitokeza kwamba oya mi dalali, ujue. Yaani hayo mambo yenu pelekeni huko, mi dalali. Ilikuwaje uka twist kutoka kuwa rapa mpaka kuwa dalali?
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu kama kakupangia kwenye sekta ya mafanikio kwamba wewe utakuja kufanikiwa kwenye nyanja ya udalali, basi utakuwa kwenye hiyo nyanja tu. Yaani hata upigane kwenye sanaa, upigane kwenye kutaka kuwa waziri, kutaka kuwa nani, lakini kama Mwenyezi Mungu kaweka saiko yako kwamba wewe utakuja kuwa agent, basi utakuwa agent.
Oh, yeah.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yangu naipenda na nakuwa proud nayo. Yeah.
That's nice man. As you should. Unatakiwa uwe proud na kazi yako.
Yeah.
Kwa mtu anayekutazama, mimi nikikuona nakuona kama mtoto wa 2000 hivi mdogo mdogo. Lakini udalali ni kazi ambazo zamani walikuwa wanafanya watu wazima kidogo. Hata mtu anayekuja kununua kwako anatamani akuone uko smart, pete kidoleni, anajua kabisa huyu ana majukumu huyu, hawezi kuwa na kichwa cha kurukaruka. Una muda gani kwenye kazi? Lakini pia watu wanakuamini vipi? Kwa sababu unaonekana janja tu, kama winga tu, kumbe ndo dalali sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, cha kwanza mimi nimejisajili na nina ofisi kabisa iko Mlimani City.
Clock it. Watoto wa mjini wanasema.
Asante sana. Kwa hiyo nafanya kazi kwa utaratibu mzuri zaidi kuhakikisha watu wanajipatia kama ni kiwanja, kama ni nyumba kwenye taratibu nzuri ya kisheria.
Azizi, unaniambia una ofisi kabisa. Inaitwaje ofisi yako?
Yes. Ofisi yangu inaitwa Azizi Real Estate.
Ah, unatumia jina lako kama oh, okay, that's nice.
Hilo hilo, yes, yes.
That's nice. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviamini wewe kipindi ambacho ulikuwa rapa tu kuhusu madalali. Na sasa hivi umeenda mwenyewe umekuwa dalali. Ni kitu gani ambacho watu wengi tunakiamini, tuna imani mbaya niseme kwa madalali, ambacho wewe umeenda umeona kabisa ni kitu tofauti na imani ya watu wengi?
Cha kwanza nilichokuwa na tafsiri mwanzoni, nilikuwa na tafsiri udalali kama ni kazi fulani ya watu ambao yani wameshashindwa maisha.
Choka mbaya.
Yani nilikuwa naitafsiri hivyo. Lakini baadaye, unajua kabla ya kufanya kitu chochote lazima ufanye research. Nakumbuka last time mimi nyumba yangu ya kwanza kuiuza, niliuza kimasiala tu, na ilikuwa maeneo ya Mlimani City pale, ilikuwa imegusa lami.
Na uliuza ilikuwa sehemu gani? Okay.
Ile nyumba tuliuza milioni 450 mimi na mwenzangu,
That's a lot of money.
tukapata pesa kidogo ambayo kwa mimi, kwa sababu nilikuwa sijui masuala ya udalali, ko siku shout.
Real estate.
Lakini niliona mbona is a lot of money. Kwa hiyo nikaona kumbe hii
Ulipewa ganji shilingi ngapi? Hivi tunaita ganji au?
I think yes.
Okay.
Ganji. Kwa lugha nyepesi ganji. Nilipewa posho ilikuwa kama milioni 20.
Na hiyo ilikuwa ni halali ambayo ulitakiwa upewe?
Sikutakiwa kupewa milioni 20 kwa sababu nilitakiwa nipewe 10%.
Ulitakiwa Oh. So walikudhulumu?
Hapana, hawakunidhulumu, niliridhia. Kwa sababu sikuwa na shida, kwa sababu pia nilikuwa sija experience, sijui masuala ya udalali.
Ah, wewe mwenyewe hukuwa na shida. Ah, ilikuwa hela nyingi pia kama ndo ya kwanza.
Kwa hiyo tulikuwa watu wawili, sikupewa pesa mimi mwenyewe kwa sababu hiyo nyumba nilipewa na rafiki yangu na mimi nikampa mtu ambaye anadili na mambo ya real estate before kipindi hicho. Akaiposti ile nyumba, akamwita tajiri yake, tukaenda bwana, ile nyumba ikauzika kimasiara masiara tu, alafu haikuchukua muda, ilichukua kama, kwa sababu ilikuwa ina vigezo vyote, ilikuwa na clean title deed. Kwa hiyo ilikuwa biashara yake ni nyepesi, leo kesho, kesho kutwa biashara ikawa imefanyika na tukapata ile pesa.
Nice.
Kiukweli nikakaa nikatafakari sana juu ya lile swala.
Hapo kipindi hicho bado una usanii wako.
Yes.
Okay.
Lakini nikawa nawaza, je, nitatokaje kwenye hili swala la sanaa niingie kwenye udalali?
Udalali.
Kwanza tafsiri ya watu watanitafsiri. Lakini nikawa nawaza, nikaona hapana, natakiwa nijitune. Hii pesa nilopata inabidi nitengeneze mazingira ya ofisi, cha kwanza.
Ulijali ofisi kwanza. That's nice.
Cha pili nikaanza kutaka kujua, je, ukitaka kuwa agent unatakiwa uwe na vigezo vipi? Kwa nikamtafuta agent ambaye kasajiliwa, ana vibali vyote. Akaniambia cha kwanza inabidi ufuatilie vibali vya wewe kuwa agent, ujisajili kabisa, uwe unalipa kodi wizarani, TRA. Kwa hiyo hivyo vyote nikaanza kufuatilia, nikaenda Kimara pale TRA, nikawa nafuatilia, nikafuatilia vibali vyote. Nikapata vitu vyote ambavyo vikanitambulisha kwamba mimi ni dalali. Baadaye nikatafuta flame ambayo ni ofisi.
Ambayo ndio hiyo ya sasa hivi. Ah, okay.
Ilikuwa bado hiyo.
Tulianza kumbe chini, sasa hivi tuko juu. Okay, I love that.
Kwa nikatafuta flame. Hiyo flame kwanza kilikuwa kichumba cha mshikaji anaishi. Lakini kilikuwa maeneo fulani ambayo kama ni barabara tu napita hivi. Nikakichukua kile nikakiboresha, nikaanza. Sasa si unajua ile ndo unaanza. Kwa nikachukua.
Sasa ofisini ulikuwa unakuwa peke yako au una maagent wengine?
Sasa pale mara ya kwanza nilikuwa mwenyewe.
Okay.
Nikachukua kitu ambacho kilinifanya mimi nitengeneze. Kwanza cha kwanza nikaanza kutengeneza urafiki na madalali wa nyumba.
Wala kupangisha?
Yes.
Okay.
Sasa wale nikasema nitawawezaje kuwateka hawa watu. Kwa njia kubwa ya madalali, asilimia kubwa wanapenda sana wifi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ikabidi asilimia kubwa ukizurura na dalali anakuambia sina bando.
That's bad, man.
Sasa wewe ni agent afu unasema hauna bando. How come?
Kwa uliwawekea free wifi pale?
Yes. Kwa hiyo nilichokifanya nikatafuta wifi nikafunga. Nilivyofunga madalali wengi wakawa wanakuja kwangu kufanyaje? Sasa pale ndo nikawa napata connection ya watu, mara hii nyumba inauzwa, hii nyumba hivi.
Kufanya kazi zao.
Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikapata wazo la kusema kwamba sasa hivi inabidi nitafute account ya Instagram.
Ah, yeah, Instagram sasa. It's nice.
Nikatafuta account. Kipindi cha mwanzo natafuta account ya Instagram. Jamani, jamani. Yaani nilikuwa nikiposti sioni matokeo. Nikiposti nilinunua.
Ulinunua au Okay. Sasa unanunua account, mtu anaposti labda nguo, wewe unakuja kuposti nyumba, vitu viwili tofauti.
Yani ilinipa wakati mgumu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu jamani, tunavyoanza tuwege na subra. Nilikaa almost mwaka mzima Sipati wateja. Zaidi zaidi tu atakutumia message leo, baada ya miezi miwili tena atakutumia mwingine. Kwa hiyo ikawa inanipa shida.
Imani ilikuwa kubwa lakini.
Lakini nilikuwa na ile imani.
Okay.
Basi nikawa nishatengeneza wigo na nyumba nyingi za kuuza, na ni kiasi gani nilikuwa natamani kujua, je, ukitaka kumuuzia mtu unatakiwa pia ufuate procedure gani ili mtu asitapeliwe, inakuwaje? Kwa hiyo nikaanza kufanya research, kwa sababu asilimia kubwa kuna baadhi ya nyumba zina mirathi, kuna baadhi ya nyumba zina migogoro.
Migogoro kwanza.
Kwa hiyo nikaanza kufuatilia hicho kitu. Baadaye nikawa na posti sasa nyumba, ndo nikapataga mteja mmoja. Tuliuza kiwanja, ilikuwa maeneo ya Mbezi Beach.
Kule expensive kule.
Tuliuza kiwanja cha milioni 800. Tuliuza kiwanja milioni 800.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa kama watatu.
Okay.
Baada ya kuuza kile kiwanja, kilikuwa kipo maeneo kama ya baharini. Baada ya kuuza kile kiwanja, ndo nikaona Mwenyezi Mungu kumbe anajibu.
Milango inafunguka.
Alafu yule mteja alitoka kwenye akaunti yangu. Huyo ndo mteja ambaye Mwenyezi Mungu aliamua kunifungulia.
Huyo sasa ndo alifungua Azizi Real Estate.
Yaani huyo ndo ehe. Sasa nilivyofanya vile, nilivyouza ile pesa nilivyoipata, tulipata ilikuwa 5%. Tulikuwa kama wa nne, yes, tulikuwa kama wanne. Tukagawana ile pesa. Baada ya kugawana ile pesa nikasema sasa hivi inabidi Yes.
Face your mic, Azizi.
Inabidi nikue sasa. Kwa nilichokifanya nikasema hapa nilipo si sahihi. Inabidi nitafute ofisi kabisa. Alafu nijitangaze zaidi.
Utoke kwenye kiframe sasa.
Ehe.
Okay.
Nikaanza kufanya sponsor led, wateja wakaanza kuja.
Ah, ukawa unaweka matangazo yako Insta.
Kwa hiyo nikawa nafanya sponsor led nikipata hela.
Nice.
Jamani tusiogope pia kupambana. Yaani tia laki, nikawa naweka 500,000 milioni, 500,000 milioni, Najaribu hapo ujue yani ile pesa niliyoipata nilikuwa naweka kila nyumba.
We. Hapo 500,000 milioni kwa muda gani? Wiki?
Imagine nilikuwa na sacrifice. Najua nyumba hii nimepewa na mtu na dalali mwenzangu, lakini na sacrifice natoa yani pesa ambayo
Nataka nikuulize hapo kwa sababu madalali najua kawaida yao ya kufanya kazi. Nyumba inakuwa moja, anapewa dalali mmoja ambaye ndo dalali mkuu, alafu yeye anawagawia madalali wenzie.
madalali wengine.
Wewe nyumba hata kama umepewa na dalali mwingine unaisponsor.
Ndo nilichokuwa na ndo maana nikasema nilikuwa najitoa sadaka, najitoa mhanga na sacrifice.
Okay. Okay.
Kwa nilijikuta natumia sponsor lady, unakuta mtu kashauza ile nyumba. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ilienda nikaona hii nimeikosa. Na mteja anakuja. Kwa hiyo wateja wakaanza kufunguka. Baadaye nikaanza kusema sasa cha kufanya nianze kudili. Sasa hivi wateja wangu wengi ni wale ambao pia wanataka nyumba za bei rahisi. Kwa hiyo
Wa kupanga wale. Wa kununua.
wa kununua vya milioni 50.
Okay.
Unajua watu wengi wanatamani kuwekeza lakini kiwango chao.
Bado sio kile kikubwa.
Kwa nilichokifanya nikawa mimi na posti nyumba, yani ukinipa nyumba sichelewi na posti. Sasa kuna siku changamoto ilishawahi kunitokea. Kuna siku niliposti nyumba iko Mwananyamala pale kwa Kopa pale, imegusa lami. Unajua unavyotangaza lazima uzungumze, bwana hii nyumba iko sehemu fulani. Kwa nikaichukua ile nyumba nikaiposti. Baada ya kuposti ile nyumba ilikuwa ina madalali kama wawili mbele. Ila alonipa mimi namuamini. Kwa hiyo ikabidi mimi nifanyeje? Niposti. Sijafanya research.
Kama ipo.
Wala halijawahi kunikuta jambo lolote. Basi baada ya kuposti ile nyumba, yule kuna mteja akatokea akaenda akanizunguka, yani kutoa ile service charge ile ya yani fee ya mafuta.
Ah, umetoa location na nini kwa mtu akaenda moja kwa moja pale.
Yes. Yes, kwa sababu ilikuwa iko barabarani.
That's bad.
Sasa baada ya yeye kufika pale akamkuta mtoto wa mwenye nyumba yuko pale.
Ah, hiyo mbaya hiyo.
Baada ya kumkuta mtoto wa mwenye nyumba, yule mtoto wa mwenye nyumba akampa ushirikiano mzuri. Baada ya kumpa ushirikiano mzuri, wakafanya taratibu za kibiashara, akapapenda I mean. Wakafanya taratibu zote za kibiashara. Lakini pasina kujua ile nyumba kumbe ina mgogoro bayana ya mtoto na baba.
Ah.
Mama alishafariki.
Okay.
Kulikuwa kuna changamoto hapa katikati. Mzee ana document ambazo zinamsoma yeye na mtoto anavodai asha duplicate, si aliduplicate vipi anajua mwenyewe.
Akaonekana mama alimpa yeye
Inaonekana kwamba ile mali ilikuwa ya mama, kwamba yeye ndo.
mrithi wake.
Sasa Pale kulikuwa hii kesi ilikuwa bado iko mahakamani. Na yule mtoto alishawapa madalali kwa sababu yule mtoto alikuwa anaishi pale. Baba yake alikuwa anaishi
Ndo huyo alompokea. Ndo alompokea mteja.
Yes.
Okay.
Kwa baba yake yeye alikuwa anaishi Arusha, sijui si Arusha si wapi sikumbuki. Sasa kilichokuja kutokea, yule jamaa akamuuzia yule mteja. Baada ya kumuuzia na zile document zilikuwa kama kazi duplicate tu, kafanya janja janja.
Amegushi.
Amegushi. Yes. Sasa baada ya muda yule jamaa kanunua, kila kitu kishakuwa sawa. Baada ya muda mzee akasema, ngoja niende Dar es Salaam kwa sababu muda wa kesi umefika, inabidi tufuatilie lile swala. Kufika akakuta pale pamebomolewa.
Nyumba ambayo ndio iko
ambayo alikuwa anaishi mtoto yule kabomoa. Alinunua kama kiwanja, anataka kujenga nyumba yake anayoijua yeye. Kufika pale akatahamaki mzee. Kuna nini? Sema mimi nimeuziwa na nani? Na fulani. Fulani kumbe naye ni mtoto wake. Akasema bwana kuna changamoto na hii kesi iko mahakamani. Katoa wapi permission ya kuuza wakati bado kesi iko mahakamani? Wewe umetapeliwa. Jamaa alivyomuuzia akakimbia.
Si anajua ni msala.
Sasa hapo yule aliona mimi nimeiposti kwenye peji yangu.
Kondo akarudi kwako.
Hakunitafuta. Ukumbuke mwanzoni hakunitafuta Kwamba mimi mwenyewe alinizunguka mteja.
Hakukutafuta mwanzo.
Unaelewa sijui?
Nakuelewa.
Sasa baada ya hapo akanifuata ofisini kwangu kwa sababu kipindi hicho ndo nilikuwa nishatengeneza mazingira ya ofisi kubwa. Akafika, akanipigia simu kama mteja, bwana uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu Mlimani City. Wapi ofisini? Tunaweza tukaonana? Nikamwambia mimi nashangaa naona mtu anakuja na defender.
Na polisi?
Kufika pale, wewe unaifahamu hii nyumba? Nikasema hii nyumba kwa sababu ni nyumba ambayo niliposti muda mrefu. Nikaanza kuscroll. Unaifahamu hii posti? Kwa sababu ali screenshot. Nikasema hii nipe nani, lakini hii posti mbona ni ya kwangu na haya hizi details kama ni za kwangu. Ngoja niangalie. Mimi nikajua mteja. Nikaanza kuscroll, nikaangalia, nikaiona ile nyumba. Nikasema hey, hii naifahamu hii nyumba. Hii nyumba unaifahamu vipi? Nikasema hii nyumba mimi nimepewa na agent mwenzangu. Hii nyumba kwa nini unaposti nyumba za wizi? Nikasema mimi siposti nyumba za wizi. Kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema twende utaenda kujieleza huko. Nikasema sawa twende. Kweli mimi tukaondoka tukafika sehemu husika. Nikahojiwa, nikasema jamani, mimi hii nyumba nilipewa na dalali mwenzangu. Dalali mwenzio yuko wapi? Nikampigia simu akaja. Wewe ulitoa wapi? Akasema mimi nilipewa na
mtoto.
Kwa wakaja tukawa chini ya watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Wakasema Azizi hana kosa. Kwa sababu Azizi yeye alipewa posti.
Afu usikamzunguka.
Na wewe pia wewe umenizunguka pia, wewe umemuibia huyu.
Kwa kesi bado inakurudia.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa hapa kukifanya, inabidi umtafute babake, uongee naye vizuri, ili huyo babake amtafute mtoto wake. Ila huyu Azizi hana kosa.
Waliishianaje sasa?
Sasa kiukweli mimi sikufuatilia zaidi. Wakaniambia Azizi wewe una kosa, umepotezewa tu muda wako.
Lakini haukutoa pesa yoyote wala?
Sikutoa gharama yoyote.
That's nice. Sinza ndo sehemu expensive sana kununua nyumba au kiwanja, ni kweli?
Ni sehemu ya kibiashara, ndio maana ni expensive na ni kweli.
Ni yenyewe ndo inaongoza?
Inaongoza kuuzwa nyumba kwa sababu pia before mimi nadhani nyumba nyingi za Sinza ni za mirathi. Za mirathi.
Ndo
Ukikuta hiyo sio mirathi ujue hiyo
aishanunua.
Alishanunua mtu ndo amejimilikisha kwenye jina lake. Lakini nyingi sana wanaouza ni watu wa mirathi, watoto, watu washafariki wenye miji yao. Wao wanaona tuuze tu tugawane.
Nasikia Sinza kwa mfano kama wazazi, kwa sababu wazazi waliojenga Sinza si ni zamani sana. Kwa wengi kama unavyosema ni wale waliorithi. Nasikia wazazi wakifariki tu wao waache nyumba, yani wanauza. Ni kweli biashara hizo mnafanya sana na watoto wa wenye nyumba?
Yeah, zinafanyika sana. Kwa sababu asilimia kubwa utakuta mtu mwingine hapati kodi vizuri, anaishi sehemu ya mbali. Anaona huyu Anapata tu kodi mwenyewe. Kwa hiyo utakuta kunakuwa kuna migogoro mingi. Kwa hiyo inafika wakati wanasema hatuuze tu tugawane. Na isije ikatokea changamoto mmoja wapo anataka kuuza mwingine hataki kuuza.
Kasheshe hiyo.
Kuna kuaga kuna kasheshe, ndio maana mambo ya kulogana logana. Lakini hizo tuhuma tunazipataga sisi madalali, lakini sio kwamba madalali ndo wanaloga.
Na nilikuwa nataka nikuulize kwamba wanasema madalali huwa mnaroga wateja, saa nyingine mteja ananunua sehemu ambayo hata hakuwa utaka kununua.
Utakuta wale wale.
Kuta Azizi umetia kizizi, nimeenda kwa vina hapo.
Azizi nimetia kizizi, Azizi nimetia mafuta ya Mwamposa, ndo maana huwa nauza sana.
Sio?
Azizi nasali sana.
Oh yeah?
Namshirikisha sana Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba ukimshirikisha sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kinafanyika. Na
Mimi naamini kama wewe pia, lakini stories zipo kwamba madalali ni warozi sana, yani wanaroga sana. Na si kuroga wateja tu, hata wao kwa wao. Yani unaweza ukakuta Azizi una dili lako unaenda kufunga labda nyumba unauza B, asubuhi umeamka hutaki kwenda sehemu yoyote, unalala tu ndani. Yani umepigwa kizizi hapo.
hizo tuhuma zipo, siwezi kukataa, lakini unajua kama haujawahi kushiriki hicho kitu, huwezi kukipa 100% kwamba ndio, yani mimi nishai kufanya hivi, nishai kuona. Hapana, sio kweli.
Hujawahi kufanyiwa hivyo?
Sijawahi mimi kufanyiwa hivyo.
Hujawahi kukutana na changamoto mtu akakwambia hii naijua hii, iliwahi kumkuta dalali fulani?
La, hizo uwaga zinatokea aidha kama mtu akimdhulumu mtu. Nakumbuka kuna kisa kimoja Mbezi Beach kimetokea juzi tu. Nasikia kuna mtu mteja alienda akanunua nyumba. Alivyonunua nyumba akawadhulumu madalali.
Ile ganji yao.
Baada ya muda kidogo nasikia alipata ajali moja mbaya sana.
Watu wakasema tunaijua hii.
Walimpa, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo wanasema siku hiyo walimpigia simu, bwana sisi tushamaliza kazi yetu. Madalali.
Cha kwetu kiko wapi?
Tunaomba pesa yetu, tulikubaliana 10%. Akasema bwana nyinyi nimesha nani, mimi naomba niwawekee milioni 2, wakati watu walikuwa wanataka kupata, walikuwa wanatakiwa kupata kama milioni 40.
Kutoka milioni 40 mpaka 2.
Unataka kutoa milioni 2. Wakasema si milioni 2 hatuitaki.
Kwa upole kabisa.
Wakasema sisi tunakupa wiki hii moja.
Milioni 40 hiyo imeingia kwetu.
Hiyo imeshaingia. Tuite wewe mwenyewe tukabidhi kwa mikono yako, pia roho yako iwe nyeupe. Sisi hatudhulumiwagi.
No, unaisikia hiyo kauli sasa Azizi? Hiyo sisi hatudhulumiwagi.
Sisi hatudhulumiwagi.
Hiyo sasa hiyo.
Basi yule jamaa yeye kwa sababu kashapata, katuma mafundi. Unajua ukishakuwa tajiri bwana, unaona tu kwamba wewe ushapatia maisha, kwamba mtu hawezi kufanya chochote.
Mimi nina marafiki zangu madalali wakiwaga wameshafanya kazi wananipigia simu. Wewe uko wapi? Wananitoa out. Kwa hiyo I can understand unachokielezea hapo.
Kwa hiyo wakasema sikia, sisi tunakupa wiki moja utuletee pesa yetu. Usipotuletea basi sisi hatuto kudai, na tunaomba wiki ikipita hiyo pesa usitupe tena, wala usitume tena.
Kwa sababu tutaendelea na utaratibu mwingine.
Kweli bwana, wakampa wiki, wiki akapuuzia kwamba leo kesho ndo wiki inaisha. Wakasema bwana, leo ndo siku ya mwisho, pesa yetu unatupa ama hautupi? Jua likizama ikifika saa 12, kama hatujapata pesa yetu usitupigie simu kama masiala. Kweli bwana, akapuuza. Kaenda bwana. Kesho yake unaambiwa alikuwa kwenye pikipiki. Unaambiwa alipiga mzinga.
No man. Yupo hai lakini.
Tayari kashafariki nasikia.
Oh, rest in peace.
Alipata ajali moja mbaya sana unaambiwa. Sasa vitu kama hivyo mimi nikiwa na hadisiwa na maajenti wenzangu nakuwa najifunza vitu kwamba kwenye hii biashara yetu hata sisi wenyewe maajenti kuna wengine wana tabia za kuzungukana.
Kwa hivi vitu vipo.
Mtu anakupigia simu tu mteja wa nani, unakuta kuna watu wana matajiri zao. Tajiri anaweza kaona kitu mtandaoni akamtumia dalali wake, bwana hem nitafutie hichi kitu.
Kwa sasa ndo anamwamini.
Sasa akishaona kwamba kumtafuta dalali mwenzangu ni issue, kwa yeye kwa sababu anakuwa anazijua njia za kupafikia, Kwa anaenda pale ana trace pale moja kwa moja.
Ana mteja moja kwa moja.
Pale unajua nyumba labda kiwanja ndio huwezi kunani, lakini pia hata kiwanja ukiuliza majirani watakwambia tu hichi kiwanja cha fulani. Kwa kuna tabia fulani za kuzunguka zunguka sio nzuri. Sio nzuri.
Na wenye nyumba wengine huwa wanasema kabisa, ukienda nakwambia hii nyumba ina dalali fulani. Si huwa wanakataa wengine?
Kuna watu ambao kwa mfano mimi sasa hivi kazi zangu ninavyozifanya, mimi naingia mkataba na kila nyumba na nafanya research kwanza. Ukishanikabidhi nyumba kama ni mirathi, nitahakikisha kwanza nitaenda kwa majirani. Nikitoka kwa majirani nitaenda kwa mjumbe, nikitoka kwa mjumbe nitaenda serikali za mtaa. Watanipa uhalali wa wale watu.
Wamiliki.
Kama nyumba ina residential nitafuatilia. Kama nyumba ina clean title deed nitafuatilia. Baada ya kupata details zote ndipo nitampeleka mteja wangu. Kwa sababu mimi bado kijana mdogo, nahitaji kupambana, nahitaji kusaidia familia, nahitaji kujipambania mimi mwenyewe kwa ajili ya kesho yangu. Sasa lazima niwe makini sana na hii kazi ninayoifanya.
Oh yeah. Azizi, kwenye maneno yote ulioyazungumza kuhusiana na udalali na nini, mimi nilichojifunza ni kwamba huko hakutaki dhuluma. Yaani Wewe ukishafanya biashara mmekubaliana na mtu hivi, fanya vile ambavyo mmeahidiana.
kabisa. Yaani, fanya kile ambacho mmekubaliana. Usifanye kitu kwa kumdharau. Unajua agent ni dhamana ya watu wote nyinyi wawili mnaofanya biashara, muuzaji na mnunuzi.
Na mnunuaji. Yeah.
Kwa hiyo ile dhamana wewe ukiichukulia kirahisi, baadaye utakuja kumhitaji yule.
Nafikiri kuna somo kubwa sana kwenye udalali na mambo yenu hayo yote mnayoyafanya, kwa sababu watu wengi wanalalamika, madalali wengine matapeli na nini.
Sana.
Nafikiri hawajafuata taratibu, au pengine ajui atamkuta wapi dalali, amechukua tu namba ya simu, ajui ofisi, kwa inakuwa ngumu kumpata.
Yes.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kuwashauri wateja, lakini pia kwa mtu ambaye labda ndo anaanza biashara kama ya kwenu, kitu gani kikubwa kwa uchache tu cha kumshauri?
Waache dhuluma. Kuwa mkweli, toa details zilizonyooka. Usimshawishi mtu ukiamini kwamba natakiwa nimvute mteja aje alafu nianze kumpambania kumpa plot. Kama ni black, mwambie black. Bwana, hapo kuna bonde. Hapa kuna mkondo maji sijui nini kimepita hivyo. Mwambie ukweli mteja.
Hata zile changamoto.
Kwa sababu mfano mzuri nikupe, ukiwa unaelekea Bunju hivi, ukipita kipindi hiki cha kipindi cha jua, unakuta kuna utambalale mzuri tu, lakini kuna sehemu nadhani ukipita ukiwa unaelekea hivi Bunju, kuna nyumba ukipita kipindi cha mvua zinakuwa ziko Sasa pale unaweza ukaenda, kwa sababu imegusa lami plot, unaweza ukauzia hata bilioni.
Juu juu.
Sasa how come inakuwaje ndani ya miaka kadhaa mtu au ndani ya mwaka mtu anarudi anaona akaweka bilioni hapa na kuna maji?
Maji, yeah. Aziz, ili nikuache sasa, niambie ni sehemu gani ambazo watu wasiguse hayo maeneo kichwa kichwa, kwa sababu kuna dhuluma kubwa, kuna utapeli mkubwa. Ukienda kichwa kichwa unapigwa. Hii kwa faida ya mteja au dalali ambaye anaanza kazi kama zenu. Ni sehemu gani hasa utapeli umejaa?
Bagamoyo.
Ni kubaya buda.
Bwaga moyo. Sio Bagamoyo, bwaga moyo.
Bwaga moyo.
Utaenda kuubwaga moyo kule. Kiukweli kule kuna changamoto nyingi sana, watu wengi wanalia sana na Bagamoyo. Kwa hiyo kuweni makini sana na ule ukanda.
Oh yeah. That's nice.
Kikubwa cha kumaliza jamani, na mradi wangu upo Kigamboni. Ni beach plot.
Unaitwaje? Unaitwaje? Azizi.
Azizi Real Estate.
Ah, nijua kila mradi unakuja na jina lake. Si unajua mbwembwe zile.
Hapana.
Okay.
Ni beach plot upo Kigamboni jamani, karibuni sana. Siku ya mita moja nauza kwa 120,000, lakini pia kwa wale ambao wenzake na mimi vipato vyetu vya chini sijawatupa pia. Siku ya mita moja nitawauzia kwa 130,000, lakini kwa installment.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Utakuwa na viwanja vingi vya kwako mwenyewe unavyovimiliki.
Vimebaki, nilikuwa na viwanja 30, lakini kwa sasa hivi au vimebaki vichache kwa sababu wateja wanavikimbilia sana beach plot.
Okay.
Kwa wawekezaji nadhani Azizi Real Estate 0712 065662.
Instagram na namba. Una mbwembwe yako yoyote ambayo unataka uiseme kama Aziz Real Estate, your home start with us, au sijui ni
Azizi vya bei rahisi bwana jamani.
Ah, okay. Azizi, thank you so much. Naamini kuna somo kubwa watu wamelipata.
Asante sana. Asante sana.
I hope mmeenjoy. Mimi nimeenjoy kwa sababu mambo ya ardhi kila siku yanapanda thamani. So ukiwa unasikiza madini kama haya unapata vitu vizuri ambavyo vitakusaidia. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Ricky Kiselele.